Kwa dakika 5 sasa hivi. Hebu washa sasa. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako, tunakulitukuza jina la stahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuze, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema zako na upendo wako majira ya siku ya leo. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya wale ambao wamelala na njaa, tusamehe kwa ajili ya wanaoshinda na njaa, tusamehe kwa ajili ya wanaotembea uchi barabarani, tusamehe kwa ajili ya wasio na mitaji, tusamehe kwa ajili ya wanaoshindwa shuleni, tusamehe kwa ajili ya wasio na chochote. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya umaskini na ufukara ulioko mjini, tusamehe, turehemu kwa ajili ya wale walioishiwa na kupungukiwa na kufilisika, tunaomba utusamehe, turehemu, tutakase Baba mbinguni kwa ajili ya wanaotabika, wanaonewa, wanaokanyagwa, tusamehe kwa ajili ya wanaopigwa bila sababu ya aina yoyote. Tunaomba rehema, Mungu mwaminifu na astahili kuabudiwa, tusamehe kwa ajili ya wanaokanyagwa, wanaosukuma, wanaong'ongwa, wanaopigwa chaji ya mimba. Baba, tusamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya uovu huo. Tunaomba rehema kwa ajili ya sadaka za aina mbalimbali. Asubuhi ya leo utusamehe, uturehemu, ututakase kwa ajili ya uchafu huo. Tunaomba utusamehe, Mungu wa rehema, kwa ajili ya wale wanaosukuma, wanaofukuzwa bila sababu ya aina yoyote makazini kwao. Tunaomba rehema kwa ajili ya wanaoachika. Baba, tusamehe kwa ajili ya ambao hawana watoto, tusamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya wale wote ambao wanatemewa mate bila sababu ya aina yoyote. Baba, asubuhi ya leo tunaomba utusamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya uchafu huo, tusamehe, turehemu, tutakase Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wanaoumwa walioko Muhimbili, walioko Mwananyamala, walioko Aga Khan, walioko Mwananyamala, walioko Amana, tusamehe kwa ajili walioko kwenye hospitali mbalimbali ya rufaa, hospitali za mikoa na wilaya na tarafa na vituo vya afya na zahanati. Baba mbinguni, tusamehe kwa ajili ya wanaoteseka. Baba, tusamehe kwenye watoto yatima, tunaomba rehema, utusamehe kwa ajili ya shida za aina mbalimbali ambazo zimewakuta, tusamehe asubuhi ya leo kwa ajili ya kila aina ya takataka. Baba, tusamehe kwa ajili ya kila aina ya shida ambayo imewahi kutokea huko nyuma. Tusamehe, turehemu, tutakase Baba wa rehema, kwa ajili ya uovu huo na uchafu huo, tusamehe kwa ajili ya Nuhu, tusamehe kwa ajili ya Adamu wa kwanza, tusamehe kwa ajili ya Kaini, tusamehe Baba kwa ajili ya Kaini, tusamehe kwa ajili ya Hawa, tusamehe asubuhi ya leo kwa ajili ya Ibrahimu, tusamehe kwa ajili ya Musa, tusamehe kwa ajili ya Yoshua, tusamehe kwa ajili ya Elia Mtishbi. Baba, tusamehe kwa ajili ya waliotumwa pote, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kulia na kuomboleza. Baba, tusamehe pale ambapo waliona wako peke yao, wakaona wako na wewe. Tusamehe, turehemu, tutakase Mungu wa rehema, hata kwa ajili ya wale wote uliowapa mamlaka, lakini bado hawayatumii sawasawa, wanatumia katika kuwanyanyasa wengine. Tusamehe asubuhi ya leo, tunaomba rehema, utusamehe Baba rehema kwa ajili ya wale wote waliopakwa mafuta, lakini wanayatumia vibaya. Tusamehe kwa ajili ya wale waliopewa akili, lakini wanazitumia kutengeneza virusi, kutengeneza kuwaumiza wengine. Tusamehe kwa ajili ya wale wote ambao umewapa utajiri, lakini wanaanzisha vita sehemu mbalimbali. Asubuhi ya leo tunainua hii toba kamili iende kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa kuwa toba hii imeenea kila mahali na imetoka kwa Jesse kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa. Vipi, utaendelea? Ukifika nyumbani utaendelea? Sawa. Hiyo itafungua milango yako yote. Yaani ni dekio hiyo, sema dekio hiyo. Dekio ni kwamba utasikia magonjwa yameondoka, utasikia kila aina shida imeondoka. Tumenipata mpaka hapo? Aha. Yaani kukosa hilo ndio lililokuwa linaleta shida katika vizazi vilivyopita, na hivyo basi ikabidi dunia ndio iwe na utukufu na utakatifu wa nini? Wa toba. Halafu wakawa wamejipachika pale ambapo ni vituo vya waliotumwa na walioaminiwa na Mungu. Sawa? Sasa ilikuwa haiwezekani kutakasa rohoni au kuleta kiti cha utakaso rohoni kama tusingekuwa na hiyo toba kamili inayotokana na aina ngapi za toba jamani? Nne: toba binafsi, toba ya kweli, toba ya vizazi na toba ya nani? Ya Mungu. Nataka umshukuru Mungu kwa kuwa umepata ufahamu na kwa kuwa utaendelea kufanya wewe mwenyewe. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa kwa jinsi ambavyo umezidi kutupa ufahamu wa toba.
Kamili. Asante Baba kwa mto na mito inayotiririka ndani ya kila mmoja mahali hapa kwa sababu ya toba. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza siku ya leo na kubariki kwa ajili haya yote ambayo umezidi kututendea na kukushangilia. Mungu unayestahili kuabudiwa ni Bwana kwa damu yako imekuwa. Sasa ngoja nikwambie kitu nachotamani tuwe nacho leo. Ile tabia ya kukasirika ulionayo, ile tabia ya kulipuka na kupanic itaondoka iwapo utajaa mito ya nini? Ya toba. Nataka ureflect jinsi ilivyokuwa wiki hii, alafu angalia utakavyokuwa kuanzia leo, kama utakubali mito ya nini? Ya toba. Utakuta kupanic hata ukisikia taarifa mbaya inapotea. Utakuta kulipuka lipuka nyumbani au kazini, hata ukisikia taarifa mbaya itaondoka. Utakuta ukiwa unaendesha gari, maana kuna wengine mnatukana, hata unayemtukana hasikii. Pumbavu wewe, unamtukana yuko kule mbele. Utakuta hiyo inafanyaje? Itaondoka kwa sababu umejaa nini? Yaani wengine mnaendesha huku unayemtukana hata hakusikii. Tunataka hiyo ifanyeje jamani? Iondoke. Unakuja kushtukia umetukana, kuna uliyempa lifti na umevaa vazi jeupe huku unatukana. Sasa huyu amevaa vazi jeupe alafu anatukana huyu. Huyu kweli anaenda Siloamu, anaenda wapi? Kumbe ni kwa sababu huna nini? Huna toba. Leta sadaka sasa ili utoe kidogo.
Ongeza.
Mwanzo 21 ukianzia 25 chini kidogo hapa nilipoandika, anasema lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo. Sasa maneno aliyoyasikia mabaya zaidi yako hapa kuanzia mstari wa 17. Tutakwenda kwa usome baadaye. Haya. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhihiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhihiri mbele yangu, sitaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za wanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Kwa hiyo alichofanya, alipazia wanaye, ila yeye kwa sababu alijua kugaragara sana, lakini si kwamba aliacha ile tabia. Umenielewa? Si kwamba aliacha ile tabia. Sasa nachotaka kusema ni hivi, ukiangalia kwa mfano waliotengeneza ukimwi, waliotengeneza Ebola, waliotengeneza mafua ya ndege, waliotengeneza kansa, kwa sababu yale sio magonjwa. Na sasa hivi tuko katika wiki ya jitwike nini godoro lako, ondoke, maana imani yako imekuponya. Waliotengeneza TB, yale magonjwa yote ambayo wanasema huwa hayatibiki ya virus, ni wale ambao walikuwa na maarifa ya kuchukua vituo kama vya